Haijalishi utaachiliwa ama hautaachiliwa.
Nasema abduction ya Ruto na abduction ya Uhuru Kenyatta huwezi compare. Ya Uhuru Kenyatta ulikuwa unaabductiwa na unapatikana kwa gunia River Yala. Ya Ruto mtu ameabductiwa hapa amepatikana Kakamega. Na kuongezea kwa hiyo, mtu mwenye alikuwa anafanya abduction kwa serikali ya William Samoei tunamjua. Kwa sababu wakati William Samoei Ruto na Riggy G waliingia kwa kiti, Riggy G alitumia lugha nyingine akasema, mimi huyo Raila mtu wa Tibim Tialala na watu wake, kesho akiamka asubuhi watanipata nikishajipanga pale town. Na hiyo ndio wakati watu walikuwa wanapigwa risasi wakienda maandamano. Tangu Rigathi Gachagua atoke, hata watu wameenda maandamano hapa, hakuna mwenye ameuliwa. Juzi Rigathi Gachagua ametoka ng'ambo akakuja mpaka hapa Nairobi town, umesikia nani ameuliwa? Hakuna. Sisi hatuna haja na kuua mtu wa Rigathi Gachagua kwa sababu tunajua 2027 Ruto kwa debe peke yake. Hii Kenya kuna mwenye amedeclare ya kwamba anasimama 2027. Ni William Samoei Ruto peke yake.
Hujaona Boniface Mwangi, David Maraga na wengine?
Hao ni wakina nani bwana? Maraga ashazeeka. Kitu yenye hakufanya akiwa na 35 years kurudi nyuma, hawezi fanya sahi.
Na mimi nasema Ruto ni one term na ni one term siku zote, na that is a movement, na hata William Ruto cannot stop it. Hata nywele sauce they will not stop it. Even ule baba yetu cannot stop it. Nobody can stop it. Na Ruto bado ni one term. Mimi sometime ndugu yangu nashangaa ule mtu aliweka Ruto, unaona, ule mtu aliweka Ruto kwa mamlaka ndiye amekubali kumtoa. Je, unaona hiyo ni proposal. Kama ule mtu alimweka kwa mamlaka ndiye amedecide kumtoa, je, wewe hukumweka utamweka? Lazima utumie tu akili, wawache kupar na wako mweka. Sikudanganyi, huyo mtu ameongea hapa, hakuna mtu amesaweka mamlaka kwa hii dunia. Hapa Kenya wajawahi pigia mtu akafaulu. Sasa this time round atapigia mtu atafaulu. Ndugu yangu, acha let me ask you one thing. Kama mtoto yako anapatanga A plain na anaenda ana revise na ule mtu anapatanga D, probability ya huyo mtoto kudrop iko juu, kweli ama si kweli?